Hello, alright. Hili somo ni maalum sana kwa vijana, hasa kama una miaka kuanzia 20 mpaka miaka 35, hili somo linakuhusu. Kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuzingatia katika maisha kwa ujumla, mambo ya kijamii, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiafya, mambo mbalimbali. Lakini kwenye somo hili tutazungumzia mambo ya afya ambayo unatakiwa kuyazingatia kama kijana wa miaka kati ya 20 hadi 35. Jambo la kwanza ni kutumia vyakula bora. Tumia mlo kamili, matunda, protini, nafaka ambazo hazijakobolewa. Mfano dona, ni vyakula ambavyo vinakuwa na virutubisho vizuri sana, mboga mboga. Lengo la kula vyakula bora ni kujenga mwili wako dhidi ya maradhi mbalimbali, kwa sababu umri huu ni productive age, ni umri ambao tunategemea uwe ni uzalishaji zaidi kuliko kuharibu. Kwa hivyo kula vyakula bora, lakini pia fanya mazoezi kila siku. Unaweza kutembea, kukimbia, kuendesha baskeli au mazoezi ya nguvu kama hivi kwenda gym na vitu mazoezi ya aina nyingine. Cha msingi tu mwili wako usikae idle, usikae kizembe. Jambo la tatu, pata usingizi wa kutosha, lala kati ya masaa 7 hadi 9 ili kuruhusu akili yako kufanya kazi, mwili pia kurecover na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kwa siku husika. Lakini pia kunywa maji mengi, maji ya kutosha. Tumia walau lita 2 hadi 3 average, lakini kama hujui utumie kiasi gani, unaweza ukatumia principle hii kwamba katika kila kilogramu 25 zako tumia lita 1 ya maji. Lakini pia kwa kijana, jambo lingine kuzingatia ni kuepuka pombe kupita kawaida, ama usinywe kabisa, kwa sababu pombe ina madhara ya muda mrefu na ya muda mfupi. Kwa unaweza kuwa unakunywa pombe saizi unajiona umeweza, unajiona wewe ndio wewe, lakini baadaye inaweza ikakuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza kupata matatizo ya ini, matatizo ya figo, matatizo ya saratani, yote yanaweza yakasababishwa na hizi changamoto za kunywa pombe. Jambo lingine ni epuka kuvuta sigara ama bange. Sio vitu vizuri kwa sababu moshi unaenda kuharibu mapafu, lakini pia sigara, uvutaji wa sigara, ule moshi unasababisha kutengenezwa kwa sumu mbalimbali mwilini na kurundikana. Kwa hivyo ni kijana miaka 20, unaweza ukawa unavuta hivi vitu kwa miaka hata 10 ukajiona it's okay, sioni shida yoyote, lakini umri unapozidi kwenda mwili unachoka. Kwa hiyo ile sumu zinazorundikana zinaanza kuonesha madhara, matokeo yake unaanza kupata changamoto kama hivyo saratani na changamoto nyingine. Na ukishakuwa na umri wa miaka 30, 35, by the way ni umri ambao ni wachache sana wanakuwa wameshajikamilisha kiuchumi. Kwa hivyo ni rahisi sana kuhangaikia afya yako, kwa sababu hata uchumi wenyewe unakuwa bado haujaimarika vizuri. Lakini pia jambo lingine, pima afya mara kwa mara. Kuwa na utaratibu wa kupima afya mara kwa mara, vitu kama pressure, sukari, kiwango kubwa cha mafuta, kiwango cha mafuta mwilini, uzito, afya ya moyo ni vitu vya msingi vya kuwa unapima mara kwa mara. Jinsi gani ini linafanya kazi, ubora ama uimara wa figo yako ni vitu muhimu sana vya kufanya. Sio gharama kubwa, walau ufanye mara moja kwa miezi 6, hata mara moja kwa mwaka, it's okay. Lakini pia dhibiti msongo wa mawazo. Jitahidi sana kama kijana kuepukana na matatizo ya msongo wa mawazo, kama vile kwa kufanya vitu inaitwa tafakuri ama tafakari kwa maana ya meditation, pumzisha mwili wako. Lakini pia fanya vitu ambavyo vinakufurahisha kama kucheza mziki labda ama kusikiliza mziki, vyovyote vile kitu ambacho kinakufanya uwe na furaha kifanye, na kupunguzia hii changamoto ya msongo wa mawazo. Jambo lingine ni kuepuka vyakula vilivyosindikwa ama tunaita junk food, vyakula vya hovyo kabisa hivi. Chipsi, soda, zile fast food. Umeenda mgawani, umepikiwa chakula dakika 2, umeenda KFC, umekaangiwa, umewekwa sijui kwenye mapaki yale yanang'aa, yanapendeza, unaona wewe ndo maisha umeyamaliza, lakini kimsingi ni kwamba unatengeneza bomu ambao baadaye likipasuka litakuathiri sana wewe au watu wa karibu, watu ambao wanakujali. Kwa kuwa makini sana na hivi vyakula vya kusindikwa, sio salama hata kidogo. Jambo lingine, kama kijana hutakiwi kuwa na matumizi ya sukari ama vyakula vyenye chumvi nyingi kupita kawaida, kwa sababu inakuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya uzito na shinikizo la damu. Sasa kama kijana, haya ni matatizo at least uyapate uzeeni, lakini ukishakuwa kijana ukipata haya matatizo ni changamoto sana, inashangaza. Lakini pia tunza afya ya moyo wako, fanya mazoezi ya kuogelea, kukimbia, endesha baiskeli, hakikisha moyo wako unakuwa imara muda wote. Sio jambo jema la kufurahisha kwa kijana kuwa na matatizo ya moyo, ni uzembe wa hali ya juu. Lakini pia jikinge na ongezeko la uzito, hakikisha una maintain uzito wako katika ile standard ambayo inatakiwa. Kumbuka huwa kuna ratio ambayo inatakiwa ya uzito na urefu. Kwa hiyo ukipima unapata ile ratio, basi unakuwa unajua kwamba uko katika kundi la watu gani. Kama uko kwenye kundi ambalo sio la watu wanaofaa, basi jitahidi sana. Kama ni kundi la watu wenye uzito mkubwa, punguza. Kama uko kwenye kundi la watu wenye uzito mdogo, basi hakikisha unapanda kuwa na ile standard uzito. Hakikisha unaoga maji ya baridi. Usioge maji ya moto wala yenye joto kali, sababu maji ya moto yanaathiri ngozi, lakini pia yanadhoofisha mzunguko wa damu. Kwa hivyo unashauriwa kutumia maji ya baridi badala ya maji ya moto. Na kama unatumia maji ya moto, basi yawe kiasi sana, joto linalofanana lile la mwili. Kuwa na uhusiano mzuri na jamii na watu wako wa karibu, ikiwemo familia, marafiki. Unapokuwa nao karibu, mnazungumza, ni moja kati ya njia ya kutibu matatizo ya msongo wa mawazo na sonona. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na marafiki pia. Epuka matumizi ya mafuta mabaya, zile trans fat ambazo tunavipata kwenye vyakula vya kukaanga. Kuna hizi margarine, tuna siagi, hivi vyakula vya kisasa ambao unavipata KFC, McDonald's na sehemu nyingine, hizi Blue Band kwa ajili ya mikate, vyote hivi ni trans fat ambazo sio nzuri. Mafuta ya alizeti ni vitu ambavyo sio sahihi kiafya. Watu wanatumia sana, labda pengine kwa ajili ya uchumi na vitu vingine. Kama unapenda mpenzi wa mafuta, basi jitahidi sana upate olive oil au mafuta ya parachichi. Jambo lingine ni kupunguza kunywa vinywaji vya caffeine. Hii ni changamoto kwa vijana wengi sana. Tunasumbuliwa na hizi changamoto za matumizi ya energy drink kupita kawaida, zile vinywaji vinavyoongeza ama kusisimua mwili. Sio vyakula vizuri kwa sababu vina kemikali nyingi sana ndani yake ambazo sio salama kwa afya yako na zinakuweka kwenye shida ya kupata maradhi mbalimbali ya afya. Lakini pia kama vina tabia ya kufanya addiction, yani uraibu. Kwa hivyo sio vitu vya kupenda mara kwa mara. Na kwa haraka haraka ni kwamba vinywaji hivi vina matatizo ambayo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ya muda mfupi ni pamoja na kupata changamoto za usingizi, lakini pia unaweza ukawa unapata zile changamoto za shinikizo la damu kwa vipindi hivyo. Lakini pia kuna ile kuchanganyikiwa, unakuta mwili wako unakuwa kama una kakiwewe fulani hivi. Kama ni mpenzi wa energy, basi ujue kabisa hicho ni kitu ambacho kinakusababisha hizo changamoto. Kitu kingine cha kuzingatia ni kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga, ugali ambao umepikwa na unga ambao umekobolewa sio mzuri, vyakula vyenye sukari nyingi. Lakini pia tuna ngano, mchele ambayo haijasafishwa vizuri. Ni vyakula ambavyo hutakiwi kuvitumia kwa kiwango kubwa sana ikiwa hauna shughuli yote kubwa inayohitaji nishati mwilini. Lakini kama ni mtu ambaye unafanya shughuli nzito zile labda za ujenzi, kukimbia, basi unaweza ukawa unatumia hivi vyakula, lakini unashauriwa kutumia nafaka ambazo hazijakobolewa. Lakini pia epuka matumizi ya vitu vyakula ama vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikaharibu ngozi yako, kwa sababu ngozi yako ndo inatuambia muonekano wako, na ngozi yako inaweza ikakupa mambo mengi sana ama ikakunyima mambo mengi sana kwenye jamii. Wapenzi, ajira, marafiki wote wanaweza kuwa determined na muonekano wako wa nje wa ngozi. Kwa hivyo kuwa makini na ngozi yako, usitumie vipodozi hovyo hovyo, usitumie hizi sunscreen kwa sababu mwisho wa siku zitakusababishia kansa na matatizo mbalimbali ya ngozi. Lakini pia imarisha afya ya akili. Unapokuwa na changamoto zozote za kimaisha, usikae nalo jambo, kwa sababu unatunza matatizo ambayo yanaathiri mpaka akili yako. Kwa hivyo vile vile tunashauri unafanya mazoezi mbalimbali ya kuimarisha afya yako ya ubongo na akili kwa ujumla. Muda wote kuwa optimistic, kwa maana ya kwamba uwe ni mtu ambao una mawazo chanya muda mwingi. Vile vile kuwa na kawaida ya kufanya vitu ambavyo vinashughulisha akili kama vile kusolve changamoto mbalimbali, labda kucheza baadhi ya magemu ambayo yanahitaji akili nyingi sana, ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia.
Alright, hayo ni mambo muhimu takriban 20 ambayo kila kijana mwenye umri wa miaka 20 mpaka 35 anapaswa kuyazingatia ili kuwa na ustawi bora wa afya, lakini pia kiuchumi, kijamii na mambo mengi sana ambayo yanaweza yakamsaidia kuishi kwa furaha. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.